Dmk TV, a lifestyle experience.
Hello guys, I hope mko poa. My names are Dmk Favoured, eh? And I'm here today to address on something that happened to me yesterday on 26th. Nikiwa pale OTC, Quickmart Supermarket, whereby kulikuwa na scenario fulani ambayo ilikuwa ina happen pale, na mimi nilikuwa kawaida kwa job yangu. I was filming what was happening at that particular place. And whatever that happened, mimi mwenyewe hata sijui ilianza aje, because ni kitu ambayo ilinipata abruptly, unknowingly. So ilikuwa hivi, nataka tu kuwanarratia tu kidogo venye kila kitu ili happen pale. And before this happened on 25th, nikiwa nafanya filming ya maandamano, kwa sababu nilishinda the whole day from morning mpaka jioni niki live stream. Watu wengi sana they were watching on my YouTube channel. And I think kila mtu aliona chenye kilikuwa kime happen. And my bike penye nilikuwa nimeweka pale hivyo karibu na Central Police Station pale chini kidogo, ukikaribia Globe roundabout, kuna container zinakuanga hapo hivyo. Bike nilikuwa nimeifungia huko huko ndani, kuna jamaa alinifungia hapo ndani ikawekwa huko. But nikiwa kwa kazi kule chini nikiendelea na kazi yangu ya kufilm pale YouTube, nilipigiwa simu na jamaa mwenye anakuanga kwa hizo container ama mwenye alikuwa ameniwekea hiyo bike pale, kwa sababu after kuiweka ile bike pale ndani, yeye alitoka, na baada ya kutoka magoons walikuja, they broke into the shops zenye ziko hapo zote. Hata kuna mama alikuwa hapo hivyo, alikuwa amefungua hoteli hapo pia, yeye aliibiwa kila kitu. Fridge yake iliibiwa kila kitu, masoda walikuwa wanakunywa mpaka hapo nje, wakakunywa kila kitu hapo. Na kuna mama mwingine alikuwa amefungua biashara hapo, hata ikiwa imemaliza wiki moja, they stole everything yenye ilikuwa hapo ndani, vitu za makucha, kutengeneza makucha, manywele, vitu zote zikaenda. Vitu nyingi ziliweza kuibiwa hapo na zikaenda, na hapo pia ndio bike yangu iliweza kuibiwa na ikaenda. After filming the maandamano jioni ndio nilienda nikapata kweli bike imeshaibiwa, na wenye walikuwa live they saw everything, kwa sababu niliwapeleka mpaka hapo tukiwa live. Na nashukuru Mungu kwa sababu pia mliweza kuona kila kitu yenye iliendelea kwa ground. Ilibidi tu niende nyumbani, na nilienda nyumbani late sana, but niko sawa. Mungu, nashukuru Mungu, hata kama walichukua bike, niko sawa. Sasa kutoka hapo, jana imekuwa tena ni mambo ingine. Jana, as I was telling you, nilikuwa shughuli, nilikuwa nimeenda kufanya shughuli yangu ya kama kawaida as a journalist pale hivyo, independent journalist. Nilikuwa nimeenda pale OTC, ilikuwa masaa ya saa 10 hapo, saa 9 ikisema saa 10, na nikiwa katika harakati ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu kulikuwa kumejaa mapolisi wengi kabisa, wakiwa ina GSU uniform. Walikuwa wengi sana hapo, and they were dispersing people kupitia kwa njia ya tear gas, kwa sababu watu walikuwa wengi wanajaribu kukaribia, lakini walipokuwa wakikaribia pale, hao makarau walikuwa wanachukua that opportunity, wanawarushia tear gas, watu wana disperse, mpaka zingine zilikuwa zinagonga watu, zinaumiza watu pale. So mi nikiwa katikati pale, hapo katikati kuna clock iko hapo katikati, sababu mi nilikuwa nimekaa hapo ndo nilikuwa nachukulia nafanya coverage yangu hapo katikati. Nikiwa naendelea kumulika, I had somebody alinishika from behind, akanishika mikono hivi pamoja, akanishikanisha and my things zenye nilikuwa nimeshika pale. Sikujua ni nani, but nikiangalia alikuwa amevaa mask, na alikuwa in a civilian. Sasa sikuangalia, sikujua exactly ni nani, na alianza kunibeba kwa sababu singeweza kujitoa kulingana venye alikuwa amenishika. Alinibeba akanipeleka towards wale makarau wengi, katikati ya wale makarau. Na tulipoelekea huko ndani, nilienda nikipiga nduru, kwa sababu hata mkiingia kwa hiyo YouTube, mtaona hiyo video iko hapo. Hiyo video iko hapo. Nikapelekwa huko ndani in a place kwa kachumu iko hapo ndani, imeshikana pamoja na hiyo Quickmart supermarket. Nikapelekwa hapo ndani, kuna kagiza kadogo tu, na nilipopelekwa hapo ndani nilikaribishwa hapo ndani na fimbo, kwa sababu walikuwa na hizi fimbo, hizi miti za kuwekwa kwa jembe hizi. Nilikaribishwa na mafimbo huko ndani, nikapigwa nikapigwa kabisa huko ndani, na zile vitu ambazo nilikuwa nazo zikaanguka.
Pia simu yangu hapo ndani ikaweza kuanguka pale. Lakini nilikuwa nimeshika simu moja kwa mkono na nilikuwa na simu nyingine ambayo nilikuwa na record nayo na microphones. Microphones type ya Comica wireless microphones zilianguka hapo chini, zikadestroyiwa, zikaharibiwa. Simu yenye nilikuwa nimeshika kwa mkono Redmi Note 11 ikapigishwa chini, alafu wakagonganisha ni zile fimbo zao, ikapasuka pasuka kio. Na wakaanza kuniinterrogate, we ni nani, unafanya kwa TV gani? Nikamwambia mimi ni DMK, niko na ID ya kazi, ndio hii, ndio hii, ndio hii tag yangu. Hawako wameona tag, wakaona tag yangu. Wenye waliona tag yangu wakaachilia hiyo tag, ilikuwa kwa shingo, wakaachilia. Then jamaa mmoja akanipiga fimbo ya mabega hapa kwa mabega, na kaanza kuniambia, oh, hatutaki kuchukuliwa hapa, we don't want you to film us. Utoke hapa, hatutaki kukuona hapa tena. Na walipopiga ile simu, they thought maybe hiyo ndio ilikuwa ina record. Hiyo simu haikuwa ina record hiyo. Yenye ilikuwa ina record ni yenye ilianguka chini wakati walinisukuma huko ndani, nikaanguka pamoja na hizo vitu. Sasa from there ile simu walipochukua ile pigo, walipopiga ile simu ikaharibiwa kila kitu. Wakaanza kuniuliza maswali. Walipomaliza kuniuliza maswali, ile simu yenye ilikuwa imeanguka chini pale yenye ilikuwa na record nayo nikaichukua. Nikaichukua hiyo simu, hawakuwa wameiona, lakini mtu mmoja, askari mmoja ndiye aliona hiyo simu. Alipoiona akaniambia nimpatie hiyo simu. Nikamwambia hii simu already yenye nilikuwa na record nayo mmeshaharibu, mmeshapasua. Na kusema ukweli, sikuwa nafanya kitu mbaya. Mimi nilikuwa kwa kazi yangu, I was at my workplace, nilikuwa ninafanya chenye inafaa nikuwe nifanye na nifanye. Na kila kitu niko nayo. Mbona mnishike, mbona mnipige, mniumize venye mnanifanyia hivi tafadhali? Nikamwambia hivyo vyote, lakini hawakusikia, waliendelea kunipiga. Na mmoja akavuruta ile simu. Alipoivuruta akajaribu kupitia kwa hiyo simu, lakini hakuona chochote kwa sababu simu yangu kuna venye mambo yake inakuanga, so hakuweza kuona chochote. Na akanirudishia ile simu. Aliponirudishia ile simu, microphone zenye nilikuwa nazo akaniambia leta hizo vitu hapa, nikawapatia. Akakuja akaharibu moja, akaharibanisha hapo. Sasa kila kitu ikakuwa iko destroyed. Microphones zimeharibiwa, na microphones ni worth 30,000. Microphones za 30,000 ni zinajiita Comica wireless. Na simu iliharibiwa pia pale. Na ndio ilikuwa na line yangu. So akachukua hiyo simu. Wakati nilikuwa nimechukua hiyo simu akaivuruta, akasema hii simu ilete hapa, huendi nayo. Ndio ilikuwa inaturecord. Akachukua hiyo simu akaweka kwa mfuko. Alafu from there wakaendelea kunipiga piga hapo. Alafu wakaniambia amka utoke uende. Vile niliamka hivyo kwenda kuamka, walinigonga jamaa mmoja, askari mmoja hapa alikuwa mrefu, akanigonga fimbo mbili, moja hapa na ingine moja hapa kwa mkono, mkono mmoja tu hiyo. Mwingine akanigonga sasa moja ya bega ya pande ya right. Na nikaambiwa nitoke hapo kabisa. Nikatoka nikaenda. Saa nilipotoka mimi nikaenda, na nilipoenda hivyo nilikuwa kwa uchungu kabisa. I was in pain kabisa kwa sababu hiyo hiyo marungu ambazo nilikuwa napigwa pale. Sikuweza kusimama kwa sababu hata nilikuwa nimeangushwa. Ile overall nilikuwa nimevaa nayo pia red and black ilikuwa inakaa ni matope kila mahali kwa sababu niliangushwa chini, nilitupanishwa chini ni kama mzigo. Na sasa from there ndio nikatoka and I recorded a video nikikuja nikiwa kwa bike nikikuja kwa studio. Hivyo ndio mambo iliweza kufanyika hapo. Na kusema ukweli, it was very bad. Ni vibaya sana mtu akipitia katika hali kama hiyo, na mtu ako shughuli zake kazini pake, alafu maskari wanakuja wanaanza kumpiga, wanaanza kumharass. Sasa vitu za kazi unaziharibu, zimekukosea nini jameni? Zimekukosea nini? Alafu on top of that, Murkomen chenye aliweza kuzungumza, hiyo ni kuincite. Hiyo ni kuincite maaskari waendelee kuua watu. Ni kama furaha yake ndio hiyo sasa, watu waendelee kukufa yeye akiwa pale. Kwa kuambia askari ya kwamba ati mtu yoyote akikaribia police station apigwe risasi, what does that mean? Tuongee tu ukweli. What does that mean? Does it mean mimi nikiharasiwa, mtu mwingine akinifanyia kitu pale nje, I'm not supposed to go and report to the police station? Sifai kwenda kufanya kitu kama hicho? Sifai. Murkomen alifanya kitu mbaya kabisa. Na nataka kusema kitu moja nikimalizia, ya kwamba those people wanajua chenye walikuwa wanafanya. Hizo bodies ambazo zilikuwa pale kwa hiyo building ama supermarket, hizo bodies wanajua kwenye walikuwa wamezitoa. Ndio sababu hawakuwa wanataka watu waende pale ndani wajue chenye kiliendelea pale ndani.
Watu wakikaribia pale wanawafukuza, wanapiga matear gas, na ukipatikana hapo pia unapigwa marungu pale, unaumizwa. So na I want to condemn that action yenye iliweza kunifanyikia pale, na mimi nimepoteza vitu nyingi sana. Okay, let me just say ni siku mbili nimekuwa na hiyo hasara. Pikipiki ikaenda tena, vitu zangu microphone zangu zimeharibiwa, simu yangu imeharibiwa. So hivyo ndio kuko guys, eh? Hivyo ndio kuko. And my number is on the screen, eh? My number ndio hapa kwa screen. So in case you just want to support Dmk Favoured TV, use that number and God will bless you. Tuone kama hii kazi lazima iendelee na turudi nyuma, hatubanduki, hatutasutuliwa na serikali yenye tuliweza kuchagua sisi wenyewe. Kumbuka sisi ni Wakenya na lazima tufanye kazi ndio pia nchi yetu ya Kenya iendelee mbele. But kama hao viongozi wenye tunachagua ndio the same same viongozi ambao wanakuja kutupiga vita, hawataki tuendelee mbele. Wanataka tuende wapi na sisi ni Wakenya? Wanataka tukufie wapi na sisi ni Wakenya? Hawataki tufanye kazi yenye nafaa tukue tunafanya. What is that? Justice must prevail, and these so-called leaders inafaa tuwaweke chini so that wajue ya kwamba si wao walijiweka pale. We as Kenyans, we as voters are the one that elected them, na tukawafanya vile wako saizi. Saizi wameanza kupiga midomo wakasema venye wanasema sisi tupigwe tuuawe. And yet we are the same same people that elected them and made them to be where they are right now. I condemn that act yenye iliweza kufanyika na yenye imefanyikia watu wengine wale wengi wenye wako, ya kwamba we must also stand up as Kenyans na tuweze kupigania right zetu kama Wakenya. Hawa watu wasitubebe venye wanatubeba, wasituumize venye wanatuumiza, ya kwamba polisi ako hapo kwa sababu ya kulinda mwananchi. Polisi hayuko hapo kwa sababu ya kuua mwananchi. Bunduki iko hapo kwa sababu ya kulinda mwananchi, si kwa sababu ya kuua mwananchi. Kwa hivyo ni vizuri pia watujali, watulinde, watu protect, sio kutuua. Kama hao viongozi wenye tulichagua wanataka watumalize, watumalize basi tuone watalidi akina nani. But it is so bad kuona vitu kama hizi zinafanyika Kenya, whereby inafaa sisi wa Kenya tukue tunalindwa. Tunashindwa ya kwamba tutatorokea wapi sisi kama Wakenya, tutafanya nini sisi kama Wakenya, tutapitia wapi sisi kama Wakenya. If at all ile njia yenye unaenda kupitia ukipatana na askari, huyo ni enemy wako. And I want to say it and very clearly that these leaders that we elected are the same same leaders that are trying to bring enmity between mwananchi and police officer. Kwa sababu utakuwa mwananchi atakuwa anapita mahali kuna police officer, anaona ni kama sasa ni adui wake mkubwa kabisa. Na hata sasa hatuwezi kukaa kwa amani because you don't know ukikutana na askari atakupiga risasi ama itakuwa namna gani, because orders have been given kutoka kwa Murkomen, na Murkomen amesema pia imetoka from above. From above inamaanisha namna gani? From above inamaanisha kwamba mkubwa wake ndiye ameweza kupeana hii ilani ya kwamba watu wapigwe marisasi wauawe, ukikaribia police station unauawa. What does that mean? Alafu pia Murkomen has that audacity ya kukuja kusimama mbele ya watu anasema ya kwamba ati ana support hiyo mambo. Una support mwananchi akiuawa, una support mwananchi akipigwa, una support mwananchi mwenye ako na right ya kufanya kazi yake akiumizwa, vitu zake zikiumizwa, zikiharibiwa. Surely, what is that? Hiyo ni nini? Which Kenya is this? Ni wapi tunaelekea kama Kenyans? We have had so many presidents here in Kenya and we have never seen such a things happen here in Kenya. Hizi acts zimekuja na Ruto na zimekuja na viongozi wake, whereby we are the same same people wenye tuliweza kuchagua hawa watu and are the same same people that are intimidating us. Ni vibaya sana. It is very very bad. So guys, I just want to clarify by saying that sisi kama Wakenya tushikane tuwe kitu kimoja. Be your brother's keeper. And I really appreciate those people who have been trying to reach me, to reach out to know whether I'm okay. Wamekuwa wakinipigia simu, so many people. Mungu awabariki tu kabisa na Mungu awatendee mengi tu kabisa kabisa. Wenye wamekuwa wakifanya follow up kujua kama niko sawa. Mimi niko sawa even though ni maumivu tu kidogo kidogo, but I'm okay. Niende hospitali, mambo iko sawa kabisa. Nashukuru Mungu. And in case you want to support this, kuna namba tu hapo kwa screen hapo chini. Use that number and you will be much blessed. Mungu awabariki tu sana. I love you all and God loves you all. Thank you.